والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika darsa ya TATWHIRUL I'TTIQAD للإمام الصنعاني رحمة الله عليه بشرح العلامة محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. Tulimalizia jana kuzungumzia shubha ya wanaoabudu makaburi kusema nahnu la na'budu haula wala na'budu illa Allah wahdahu wala nusalli lahum wala nasum wala nahuj. Kwa wao husema sisi hatuwaabudu hawa, hatuabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatuwasalii, hatufungi kwa ajili yao, wala kuhiji. Akaeleza al-Imam San'ani kuwa madai haya yatokamana na asiyefahamu maana ya ibada ni nini. Kisha akaeleza thumma qala waqad dhakara al-ulama anna man tazayya biziyi al-kuffari sara kafiran ومن تكلم بكلمة الكفر صار كافرا، فكيف بمن بلغ هذه الرتبة اعتقادا وقولا وفعلا. الإمام الصنعاني رحمة الله عليه سيما متاج ونوفيون أن من تزيى بزي الكفار صار كافرا، kuwa mwenye kuvaa mavazi ambao ni hasa kwa makafiri huwa kafiri. Katika sharh Sheikh Raslan akasema قول الإمام الصنعاني هذا ينبغي أن يقيد. Maneno haya Imam San'ani si moja kwa moja kama alivyoyataja yeye. Falaysa kullu man tazayya biziyi al-kuffari yasiru kafiran kama qala, sio kila anayevaa vazi la makafiri ambalo ni hasa na wao moja kwa moja huwa kafiri, la, kama alivyosema. Walakin idha tazayya bizayihim alladhi huwa min khasaisihim kazunnar wa kaalbisati ar-ruhban wama ashbaha dhalika aliman qasidan, lakini akivaa vazi lao kufar ambalo ni hasa kwa wao kama zunnar. Zunnar ni kile kinachovaliwa na makasisi katika viuno vyao, tunaona kama kamba huivaa kwenye kiuno chao, au kuvaa mavazi ya maruhubani au mfano wake, akiwa yuwajua na akakusudia haswa, hapa ndio anapokufuru. Ama almuslimun alladhina yanshauna fil bi'at allati ta'atharat بالغزو الفكري لديار الإسلام في المعتقدات وفي العادات، فينشأ الواحد منهم على التزي بزي أهل الكفر لا يعرف غيره فلا يكون له هذا الحكم. أما مسلم aliyekulia katika mazingara ambao wameathirika sana na mambo na fikra za kikafiri katika nchi zingine ambazo zimeathirika na mambo kama haya katika itikadi zao na ada zao, akakulia hajui isipokuwa nguo hizo, basi katika hali kama hii hukumu hii haiwi juu yake, hukumu hii haiwi juu yake. Wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo wasema Sheikh, twasema fa'ala al-insan an yajtahida fi an ya'khudha bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu ajitahidi awe atakuja atafanya na kuvaa na kuzungumza kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya watu huona kule kuvaa kama makafiri ndio kuendelea, bali kuna baadhi ya watu walala wakiamka wakifikiria vipi nitajifananisha na fulani katika wachezaji ambao si Muislamu, ama fulani katika waimbaji ambaye si Muislamu, akawa yeye fikra yake yote afikiria namna gani atajifananisha naye. Hii makosa, hii makosa, waliyadhu billah. Qala fa in qulta, pengine ukisema hadhihi an-nudhur wan-nahairu ma hukmuha, nadhiri wanazoziweka waabudu wa makaburi na vichinjo wanavyovichinja katika haya makaburi, hukumu yake ni nini? Qala qultu, nasema Alimamu Sanani ajibu na kusema qad alima kullu aqilin, kila mwenye akili wafahamu, anna al-amwala azizatun inda ahliha, kuwa mali ni kitu aziz chenye thamani sana kwa wale wenye kumiliki zile mali. Yasauna fi jam'iha, watu wakimbilia katika kukusanya yale mali. Walau birtikabi kulli ma'siyatin, na wengine hata wakafanya maasi hawajali, muhimu wakusanye mali. Wayaqta'una alfayafi min adna al-ardi wal aqasi, wakata mbuga, kaona majangwa na wasafiri kutoka nchi ya karibu na nchi za mbali, yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutafuta mali. Fala yabdhulu ahadun min malihi shay'an illa mu'taqidan lijalbi naf'in akthara minhu. Fahamu kitu kimoja, mwenye mali haitoi mali yake isipokuwa ikiwa aitakidi kuwa nikitoa nitapata zaidi ya kile nilichokitoa, au daf'i dararin, au kumzuilia yeye na nini, na madhara. Kwa hivyo imma ataitoa mali yake kwa kuwa aitakidi kuwa hii nikiitoa nitapata zaidi ya hii, ama iweitoa kwa ajili ya kujizuia nafsi yake asipatwe na nini, na madhara. Kama kwa mfano ana maradhi, yuko tayari asafiri kokote ili azuie nini, yale madhara yasimpate katika kiwiliwili chake. Na hata Muislamu akitoa, atoa akijua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atapata zaidi ya kile alichokitoa. Hili ni jambo ambalo mwanadamu ameumbiwa nalo. Fanadhiru lilqabri ma akhraja malahu illa lidhalika, anayewekea nadhiri kaburi hakutoa mali yake isipokuwa kwa nia hii, kuwa yuwajua atapata zaidi au atazuiliwa na madhara. Wa hadha i'tiqadun batil, na hii ni itikadi ya batil, si sawa. Walau arafa an-nadhiru butlana ma aradahu ma akhraja dirhaman, na lau kama angelikuwa yule anayeweka nadhiri ajua ubatili wa kile anachokifanya, asingetoa hata dirham moja, hata shilingi moja yake asingetoa. Akijua kuwa mimi naweka mahali ambapo sipati chochote, asingetoa. Fa innal amwala azizatun inda ahliha, mali ni kitu aziz, kitu ghali kwa wale wenye kukimiliki, kwa wao wakichukulia ni kitu muhimu sana. Qala ta'ala wala yasalkum amwalakum, Allah subhanahu wa ta'ala hakutakeni nyinyi mali zenu. In yasalkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum, na akikutakeni hayo, nikutakeni mali zenu kisha kushikilieni mtafanya ubakhili. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hatutaki kwetu sisi tutoe isipokuwa kile ambacho kina manufaa kwetu sisi. Lau kama angelikuwa amewaamrisha wanadamu watoe kila kitu kiasi ambacho kitawadhuru hata mali yao, mfano kwa mtizamo wao istiqsa, yani kila kitu kisibakie chochote, akakwambia sasa wewe hukumu yako utoe mali yako yote, asema tabkhalu, mtafanya ubakhili. Wa yukhrij adghanakum, na atatua undani wa chuki zenu, ni mtu atachukia hata kama ni Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha toa mali yako yote, yote itoe, utafanya ubakhili. Ndio binadamu walivyoumbwa. Kwa ushahidi gani? Allah subhanahu wa ta'ala baadaye ayasema ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah, na al-infaq fi sabilillah kuna manufaa yenu nyinyi ya dunia na akhira. Faminkum man yabkhal, na wamo miongoni mwenu ambao wafanya nini?
Ubakhili wa kutoa, kwa sababu mali ni kitu azizi kwa mtu. Mtu akiwa yuwatoa mali yake, aitoa ajua kwa nini. Hata wale ambao hawatarajii akhira, ambao muona wasaidia, pengine katika kusaidia kwake ataka cheo, ataka kadha, ataka heshima ya watu juu yake, kuna mambo mengi ambayo yataka, lakini mara nyingi nafsi yapenda nini? Yapenda kuzuia. Lihubbil khairi la shadid, alkhair huna almal, nafsi yapenda sana mali, yapenda kuzuia. Wa uhdhirat alanfus ashuh, nafsi zimeumbwa hivyo, kupenda kuzuia. Wenyewe husema nafsi korofi, wataka kutoa lakini nafsi korofi, sio kuzuia. Hili ni jambo laeleweka kwa mwanadamu. Kwa hivyo ukimwona mtu antoa, ujue katika kutoa kwake atarajia, kama Muislamu atarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atapata zaidi ya kile alichokitoa. Na ikiwa amekitoa kwa ajili ya dunia, yani biashara, yajua akiingiza pesa zake katika ile biashara atafanya nini? Atapata faida ndani yake. Ama mtu ambaye yajua biashara fulani yeye ni khasran, hapati kitu, atatoa? Hakuna mtu ingia katika biashara hizo, si biashara, sababu ni khasara ile. Hakadha falwajibu ta'rifu man akhraja an-nadhr biannahu idha'atun limalihi, wajibu ni kumjulisha yule anayetoa mali yake kwa ajili ya kuweka nadhiri kuwatizama wewe wapoteza mali yako. Wa annahu la yanfa'uhu ma yukhrijuhu wala yadfa'u anhu darara, na kwa kile anachokitoa hakimletei manufaa wala hakimzuii na madhara. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu asema inna an-nadhra la ya'ti bi khair, na hii ni nadhra ambayo ni ya sawa, yani lillah, si shirki, ingawa imekatazwa ile nadhri ya nipe nikupe, lakini amemfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu asema inna an-nadhra la ya'ti bi khair, nadhiri haimvutii mtu kheri. Usione kuwa ukisema mgonjwa wangu akipona nitachinja ngamia kuwa atapona. Atapona kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hakujaliwa kupona, hata ukaweka nadhiri ya kutoa nyumba pia, kwa kwenda atakwenda, si mnafahamu? Nadhiri haibadilishi ile qadar aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna haja ya kuweka nadhiri ya nipe nikupe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa innama yustakhraju bihi min albakhil, anayefanya hivi nadhiri kama hizi ni mtu ambaye ni bakhili, sababu hataki kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema akinipa na mimi nitampa, akitoa na mimi nitatoa. Yani hataki kutoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa njia hii, na hii ni ubakhili. Ama nadhri ya mtu mwenyewe tu kusema kuwa mimi lillahi alayya an asuma thalathat ayyam mathalan, mimi naamua nifunge siku tatu nadhr bila ya kumkabala wa kitu chochote, hii ni mamduh, ni jambo ambalo limesifiwa na kutajwa kwa uzuri. Nadhiri iliyosimangwa ni ile ya nipe nikupe, na hii wampa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna an-nadhra la ya'ti bi khair. Taib, kefi yule anayewekea nadhiri kaburi, mimbabi au la, hana chochote pale atakipata. Tayib, qala wa amma alqabidhu lin-nadhr, yule anayepokea. Sasa kuna watu waitwa sadana. Sadana ni wale walinzi wa pale kwenye lile kaburi ama sanamu ama kadha, wale ndiyo kazi yao kungoja zile sadaka na nadhiri zinapoletwa. Wakishaondoka tu wale wenyewe, wao kazi yao nini? Kuchukua zile, ama wao ndio upokelea. Yule mtu bwana, naleta hii sadaka ya ninio ya huyu mfu, na huyu mfu alizikwa hapa, hii ndio sadaka yake. Yule akamwambia shukran shukran bana, leta, tamwekea. Afanyeje? Ende supermarket. Uongo mtupu, wevi. Hivi ndio unavyofanya. Wa amma alqabidhu lin-nadhra fa innahu haramun alayhi qabdhu, ni haramu kwake yeye kupokea. Li'annahu aklun limali an-nadhiri bilbatil, kwa sababu ni kula mali ya anayeweka nadhiri kwa batil.
La fi muqabalati shay, wala hakuna mkabala wake chochote, hakuna kitu atapata, wala bure tu mali za watu. Waqad qala ta'ala wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, msilane mali zenu baina yenu nyinyi kwa batil. Ni haramu kula mali ya mtu kwa batil. ولأنه تقرير الناذر على شركه وقبح اعتقاده ورضاه بذلك, na kwa sababu katika hili ni katika kumkiri yule anayeweka nadhiri kwa shirki yake anayoifanya na itikadi yake mbovu alionayo, bali na ni kuridhia kile kitendo kiendelee. Wala yakhfa hukmu radhi bishirki, na haifichiki hukmu ya yule anayeridhia shirki. Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hamsamehe anayekufa na dhambi ya shirki. Na huyu aingia ndani mimbabi aula, kwa sababu ameridhia hili jambo. Al-aya fahuwa mithlu hulwani al-kahin, mfano wake ni kama mfano wa kile anachopewa kuhani baada ya kufanya mambo yake ya kirongo yale. Yule kuhani mtu akaenda kwake akamwambia kitu changu kimpotea, akamwambia kikumalipa, yale malipo yale ya haramu yale ni mfano wake. Wa mahri albaghi, na mahari ya mwanamke anayejiuza mwili wake pia ni haram kama hivi. ولأنه تدليس على الناذر وإيهام له أن الولي ينفعه ويضره, na hapa kuna kumdanganya na kumhadaa yule anayetoa nadhiri kuwa huyu wali yaweza kukufaa au kukudhuru. فأي تقرير لمنكر أعظم من قبض النذر على الميت, ni kuukiri munkar kuovu kupi zaidi ya mtu kupokea nadhiri kutokamana na yule ambaye anayetoa nadhiri kwa ajili ya maiti, kwa sababu hii ni shirki. Wa ayu tadlisin a'zamu wa ayu ridan bil ma'siyati al'uzma ablaghu min hadha, na hadaa ipi ni kubwa zaidi? Kuna makonman wengi, lakini afadhali wale makonman wanaokoni watu mambo ya kidunia wakawaibia kuliko konman huyu ambaye wakoni watu wakiingia katika itikadi za batil wakae milele ndani ya moto wa jahannam. Hili ni ovu zaidi. Wa ayu tasyirin limunkarin ma'rufan a'jabu min hadha, na kupi ni kule kule kufanya munkar ukawa ma'ruf, uonekane kuwa ni ma'ruf kama huku. Sababu kuna baadhi ya watu huweza kwa maneno yao matamu akafanya jambo ovu likaonekana ni jema. Staajabu na hao, jambo la ajabu sana. Tizama, utakuta hawa kuburiyun, wale mashekhe wao wanaowaita katika kuabudu makaburi, ukitoa dalili ya kuwa kile kitendo kinachofanywa pale ni shirki, qala Allahu qala rasuluhu, ukazieleza vizuri zile dalili, huwa hawazirudi zile dalili kwa sababu zile dalili hazijibiki. Huwezi kujibu dalili, maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallam huwezi kuyajibu wewe, sababu ukiyajibu utaonekana wazi kuwa ni mtu wa batil. Utaifanya nini? Fanya hivi, sema hawa ni khawarij. Upo khawarij wajulikana nani, lakini sema ni khawarij kwa ushahidi gani? Nasema hudathaul asnani sufahaul ahlami yatakallamuna bikalami khairil bariya. Ona vijana wadogo wapumbavu pumbavu wazungumza kwa maneno ya mbora wa viumbe ambaye nani? Ni Mtume. Simuona watu wa hadithi hawa, umeona? Simuona watu aya na hadithi, unaona vile wanavyoileta. Lakini hiyo aya na hadithi wameitafsiri kama khawarij. Maana khawarij hutoa aya wakaitafsiri kwa ufahamu wao wao waki vijana vijana, si kwa ufahamu wanaotegemeza kwa nani? Kwa wanawavyuoni. Ahli sunna wafasiri hizo aya na hadithi kwa maneno wanaovyuoni waliotangulia ambao wana ufahamu mzuri sana, lakini nsahali sana kuteka akili za wajinga kwa mfumo wa namna hii. Kwa hiyo wewe hata ukasikia aya na hadithi za somo utasema nini? Ah, ndio hawa tulioambiwa.
Kwa hivyo ikiwa dalili si aya na hadithi, wewe watarajia dalili itoke wapi? Tofauti ya Khawarij ni kuwa Khawarij hutumia zile aya na hadithi kwa maana ambayo siyo yake, hawakutanguliwa na yoyote katika nani, katika wanaovyuoni katika lile. Lakini ufahamu ambao masahaba wameufahamu na wanaovyuoni wakubwa waliotangulia wamefahamu, vipi utaita msimamo kama huu wa kikhawarij? Yote hii yaja ni talbis. Ndio nikasema kuna ukonman wa aina mbili, lakini huu ni mkubwa zaidi. Kisha mkiitwa matapeli wa dawa makasirika, lakini huu ni ukonman tena mbaya zaidi. Afadhali yule conman anayelaghai watu dunia yao, ni dunia inkwenda, huenda Allah akampa badala yake, lakini ikienda itikadi, kipi kitakachobakia kwa yule mtu? Na watu wachunge shubuhat za hawa ahlul batil, wapamba na kuonyesha munkar kuwa ni maarufu. Tayib, wama kanat an-nudhuru lil-asnam wal-awthan illa ala hadha al-uslub, haikuwa kuweka nadhiri kwa masanamu wakati wa jahiliya isipokuwa katika usulubu huu huu wa hawa wanaoabudu makaburi. Ya'taqidu an-nadhiru jalba an-naf'i fi as-sanami wa daf'a ad-darar, aitakidi anayeweka nadhiri kupata manufaa au kuzuiliwa madhara na yule sanamu. Fayandhiru lahu jazuran min malihi, ukaona ngamia mzima amemtoa nadhri kwa ajili ya sanamu lake. Wayuqasimuhu fi ghallati atyanihi, pia amgawia katika nafaka za shamba lake, ashatoa ngano zake, mitele nini, asema gunia 10 hizi za fulani bwana, nimemtolea nadhiri yeye. Wayati bihi ila sadanati al-asnam, kisha iwaja mpaka wale walinzi wale wa masanamu pale wamekaa. Fayaqbidunahu minhu, wale jamaa hupokea kutoka kwao, hawalali ndaa bwana. Kuna watu wanjenga majumba Sheikh Jundani pale kwa kupokea pokea, na la ajabu hawazuii bwana, hata baniani akija pia wapokea pale, mpaka mabaniani walikuwa wakija na Mackinnon Road pale pia baniani huenda, harudishi kitu yeye, kile ulicho nacho yeye hato lifiidak hato, kile kilicho katika mkono wako wewe lete lete, hakurudishi yeye. Nini unacho ni kadha, lete shilingi 10, wewe lete tu. Shekhe ajali wajua shilingi 10 pia hiyo ni yako nzuri, wewe wachukua tu, aregeshi. Hivi ndivyo walivyokuwa. Nyinyi mmeharibu maslahi ya watu wengi bwana. Mkiwaambia watu wasiabudu makaburi, mwaharibu maslahi ya watu wengi sana. Na watu hawaishi isipokuwa na njia hizo za utapeli. Katafute kazi ufanye, wacha kutapeli watu katika itikadi zao. Hawa wapo. Wayuhimunahu haqiyata aqidatihi, wamhadana kumuonyesha kuwa kana kwamba ile itikadi yako ni haki ile, kwa hivyo hakuna neno fanya. Wakadhalika yati binahirati, aje na kichinjo chake, fayanharuha bibabi baiti sanami, wawachinjia katika milango ya nyumba ile aliyokuwa sanamu hiyo wakati wa jahiliya. Wa hadhihi al-af'al hiya allati ba'atha Allahu ar-rusula liizalatiha wa mahwiha wa itlafiha wan-nahi anha. Na vitendo vyote hivi tulivyovitaja ndiyo sababu ya Allah kutuma mitume wake waje kuyaondoa na kuyafuta na kuyaharibu na kuyakataza. Fa in qulta, pengine useme inna an-nadhira qad yudriku an-naf'a wa daf'a ad-darari bisababi ikhrajihi lin-nadhri wa badhlihi. Mtu aweza kusema lakini alivyotoa alipata manufaa ama yale madhara hayakumpata. Kuna mmoja mzee hapa nieleza, anasema mtu anakwenda mpaka Pakistani kule, kuna kaburi kubwa kule, akafanya mambo yake kisha akarudi, amwambia yeye nakwenda kule na kuambia na kunasihi wewe pia nenda, mambo yangu yote yankuwa mazuri. Sasa anakwenda huko kwenda kuabudu kaburi, kisha akarudi asema mambo yangu yote sasa barabara kabisa, hakuna kitu kilichoharibika. Usema hivyo wao.
Kuna madhara fulani ilikuwa nayachelea lakini hayakunipata kwa sababu naweka nadhiri kwa kaburi fulani. Qultu, Al-Imam San'ani asema najibu kusema kadhalika al-asnamu qad yudriku minha ma huwa ablaghu min hadha, hivyo hivyo masanamu pia wanaofanya hivi kwa masanamu wakati mwingine hupata zaidi ya kile unachopata wewe unaweka kwa kaburi. Wa huwa alkhitabu min jawfiha, kuna mambo makubwa zaidi. Wakati mwingine wasikia sauti haswa kwa yule sanamu akwambia ushakubaliwa wewe, nenda. Hii sauti kutoka wapi? Ni yule sanamu kwa pale, sio sauti. Wal ikhbaru bi ba'd ma yaktumuhu al-insan, bali yule sanamu huweza akazungumza so akasikia sauti yake. Wewe waliona sanamu lakini nakwambia wewe una shida fulani, ghafla tuwasikia. Fa in kana hadha dalilan ala haqiyyati al-quburi wa sihhati al-i'tiqad fiha falyakun dalilan ala haqiyyati al-asnam. Ikiwa hii ni dalili ya kuwa kile kinachofanywa katika makaburi katika ibada ni usawa, basi pia kuabudu masanamu iwe sawa. Hata mwanzo wanaoabudu mashetani hawa Masonic wale Freemasons wale wapata zaidi. Wacha kuabudu kaburi, nenda kawafuate wale, utapata dunia nyingi sana kule. Sio matajiri wakubwa leo nani? Ni club ya Masonic hawa, si Rotary Club sijui nini hizi za jenga jenga mpaka majumba yenu ya mayatima mwajengewa, sio? Basi wafuate wale, utapata mingi zaidi. Si ikiwa hii ndio madai kuwa wako katika haki, basi wanaoabudu masanamu wapata hivyo hivyo, na wanaoabudu mashetani pia wapata zaidi ya hivyo. Itakuwa dalili ya kuwa ni haki ile. Wa hadha hadmun lilislam wa tashyidun liarkani alasnam, kufanya hivi ni kuuvunja Uislamu na kujenga nguzo za kuabudu masanamu. Wa tahqiqu, sikiza tahqiqi ya mwanawachuoni huyo, sema anna li iblisa wa junudihi min aljinni wal insi a'zama al'inayati fi idlali al'ibadi. Iblis na jeshi lake na genge lake la majini na watu. Unajua kama kuna watu genge la Iblis, kuna watu mashetani, sio? Mtu aweza kushtuka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Tena akaanza na ins, shayatin al-insi wal jinn, sababu hao waovu zaidi hao. Wewe muone yuko na wewe, kumbe ndio shetani, ndio kama wapokea tu yeye. Wamuona wewe kwa mfano ingelikuwa jini pale linkali lina sura mbovu, kwamba alete, utakwenda pale? Wengi hawendi, watakimbia. Wako watakaokwenda, majabari wale washirki, magwiji wa shirki watakwenda, lakini wengi wangekimbia. Binadamu mwenzako tena akipokea na iwakwambia kuna mtu jana hapa ankuja hapa, basi alilia hapa akapata mambo yake, iwazidi kukupambia. Kwa hivyo Iblis ana jeshi lake na genge lake la majini na watu ambao wanabidii sana katika kuwapoteza watu. Waqad makkana Allahu Iblisa min ad-dukhuli fil abdani walwaswasati fi as-suduri waltiqami al-qalbi bi khartumihi. Na Allah amemmakinisha Iblis kuwa iwaweza kuingia ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu katika moyo wake, akampulizia wasiwasi, akamtia maneno, kamshika vizuri ule moyo wake kwa pua yake, akaanza kumpulizia. Fakadhalika yadkhulu ajwaf al-asnam, hivyo hivyo yuingia ndani ya masanamu. Wayulqi al-kalama fi asma'i al-aqwam, kisha wale jamaa wakija pale atoa maneno, kumbe anayezungumza nani? Ni shetani. Wa mithluhu yasna'uhu fi aqaid al-quburiyin, hivi hivi ndio wanavyofanya katika itikadi za wanaoabudu makaburi. Fa inna Allah ta'ala qad adhina lahu an yajliba bi khaylihi wa rajlihi ala bani adam wa an yusharikahum fil amwali wal aulad. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia nenda utakavyofanya, fanya utakavyofanya, fanya bidii unaweza, shauri zao utakaowapoteza. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, we hauna nguvu juu ya waja wangu. Shetani hana nguvu juu yako. Hata yeye pia atasema siku ya kiyama atakapoingizwa motoni, katika ile hutuba yake mbovu kabisa ndani ya moto wa Jahannam, akiwaambia wa waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha Wa'adakum wa'da alhaqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Atasema katika maneno atakayosema, wama kana li alaykum min sultan, ilikuwa sina nguvu juu yenu mimi, Allah hakunipa nguvu juu yenu kuwa eti nawalazimisha. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi mmewaita nkawalingania na nyinyi wenyewe mkaingia katika ule mtego. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumuni nafsi zenu wenyewe. Mmekuja kwisha, hakuna mtu kupigana fujo. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, usipigane ukelele hapa, kila mmoja afuate njia yake. Niliwaambia nyinyi mnifuate, uniona mwanzo wewe, hatukukuona. Haya sasa unisingizia nini? Wewe umuona Ibilisi akikwambia? Haujamuona, basi yeye pia atasema hivyo hivyo. Sikukwambia mimi nakuita wewe ukaja mwenyewe, sio? Hata mahali pengine ukienda ukipata shida kwa mtu akwambia unaitwa hapo, unaitwa ankuja mwenyewe, si ndio? Ha, basi endelea. Hivi ndivyo anavyofanya shetani. Nasema wathabata fil ahadith anna ash-shaytana yastariqu as-sam'a bil amri alladhi yuhdithuhu Allah fayulqihi ila al-kuhan wa hum alladhina yukhbiruna bil mughayyabat ويزيدون فيها فيما يلقيه الشيطان من عند أنفسهم 100 كذبة. Shaitani, na hili jambo lafahamika, lajulikana katika hadithi, hupanda akasikiliza siri kule juu, jambo ambalo Allah amelipitisha. Wale malaika wanapozungumza akasikia neno moja, akashuka mbio akaja akamwambia kuhani, kesho bwana atafungua moja bila, watu wa mpira sio? Sasa yeye atasema pale watafungwa wale moja bila, na yule atachenga, atashinga huyu, atafunga hivi, na atakayefunga bao namba 9, na si kawaida hiyo. Ataongeza uongo 100 juu yake, kisha mijitu ya mpira itakwenda kwa yule kuhani, vipi? Ataambia basi leo moja bila, leo fulani watafungwa, sio? Lakini ataongeza juu yake sasa, na hivi itatokea, na hivi itatokea, na hivi itatokea, na hivi. Sasa wale mabwana wakienda wao wakiona ile moja bila tu peke yake, yale mengine watayasahau ya uongo yani. Lakini yule jamaa alisema hivi hivi, lakini si asema moja bila. Umeona wajinga sasa, si wafanya hapa. Lakini yule ansema yule bwana atakayefunga namba 9 mfunga namba 5. Lakini sasa itafungwa bao, ni mfungwa hivyo hivyo. Tizama vipi wanavyoingizwa katika nini? Katika shirki. Kwa namna hii, hivi ndivyo wanavyofanya mashetani. Sheikh Raslan asema arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ila al-Uzza. Sikiza hiki kisa cha ajabu. Mtume sallam amtuma Khalid ibn al-Walid baada ya fathu Makka aende kwa Uzza akavunje lile sanamu la Uzza. Sijua sisi Uzza na Manata na wengineo katika wale masanamu walikuwa wakiwaabudu Makuraish. Akamtuma aende kwa Uzza baada al-fathi li 5 layalin baqina min shahri Ramadhan min sanati 8 min al-hijra, bakia siku 5 Ramadhani kwesha. Mtume sallama katika mwaka wa 8 baada ya fathu Makka akamtuma ni Khalid bin Walid aende akalivunja ile sanamu liyahdimaha. Wakanat al-Uzza binakhla, katika sehemu inayojulikana kama Nakhla. Wakanat liquraish wa jamii bani Kinana, na Uzza alikuwa ni wa Makuraish na kabila la Bani Kinana. Wa hiya a'zamu asnami, ndio sanamu kubwa kabisa. Wakana sadanatuha Bani Shayban, na walikuwa wale sadana walinzi wa pale ni Bani Shayban. Fakharaja ilaiha Khalid, Khalid akatoka fi 30 farisan, akiwa ametoka na jeshi, kikosi cha jeshi cha watu 30 juu ya farasi. Hatta intaha ilaiha, mpaka akafikia pale. Fahadamaha, akalivunja lile sanamu. Walamma rajaa saalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hal raaita shay'an? Aliporudi Mtume sallallahu alayhi akamuuliza, ye Khalid, umeona kitu kule? Qala la, suna na sanamu tu kalivunja. Qala fa innaka lam tahdimha farji' ilayha fahdimha, wewe hujalivunja vizuri ile sanamu, rudi nenda kalivunja.
Faraja Khalid mutaghayyidan qad jarrada sayfahu. Khalid ibn al-Walid akarudi ana hasira sana, ashautoa upanga wake. Ikiwa hana hasira mbala, ana hasira sasa, enda kuvunda vizuri lile sanamu. Tayib, fakharajat ilayhi imra'atun 'uryanatun sawda'u nashiratan ar-ra's. Mara kuona hivyo akatoka mwanamke hivi mweusi, nywele ziko timtimu zinsimama, yuko uchi. Faja'ala as-sadimu yasihu biha, ikawa yule mlinzi wa pale apiga kelele, wajiwa, yani kumwambia yule akimbie. Fadharabaha Khalid fajazalaha bithnatayn, piga panga mara mbili toka mmaliza. Thumma raja'a ila Rasul sallam fa akhbarahu, kisha akaja kwa Mtume sallam akampa habari, mmepata mwanamke kule yuko hivi na hivi, kamulia mbali. Faqala na'am tilka al-Uzza, yule ndio alikuwa Uzza. Waqad aysat an tu'bada fi biladikum abadan, na amekata tamaa kuabudiwa katika nchi yenu abadan. Tayib, kisha akaeleza takhriji yake mpaka mwisho. Wab'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lakin fihi Yahya ibn Mundhir wa huwa dha'if. وذكر قصة ابن القيم كان قصة معروفة، لكن بعض العلماء ونكون ضعيف. وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشهر نفسه سعد بن زيد الأشهلي إلى منات، أكمتم سعد بن زيد ومناتا. وكانت بالمشلل عند قديد، alikuwa katika sehemu inayojulikana kama Mushallal, sehemu ya Qudayd. Lilaus wal Khazraj wa Ghassan wa ghairi, huyo alikuwa akiabudiwa na Aus na Khazraj na Ghassan na wengineo. Fakharaja fi 20 farisan hatta intaha ilaiha wa indaha sadin, akatoka na kikosi cha watu 20 juu ya farasi. Wakifika wakamkuta yule mlinzi pale. Faqala lahu sadinu ma turidu, yule mlinzi akamwambia wewe unataka nini hapa? Hakuna mtu alileta kichinjo hapa, tunkuja hapa kummaliza. Qala hadmu manata, sisi tunkuja kummaliza huyo Manata, twavunja. Qala anta wa dhaka, shauri yako bwana. Si wanavitishwa, endelea tu, nyie hamjui nyinyi mtapatikana nini. Zamani tukitishwa kweli kweli, wakati mwanzo mwanzo ile tauhidi ikianza kufahamika, mwatishwa kweli kweli, ndio nyinyi hamjui nyinyi nguvu za mawalii. Ushawasikia watu wakisema hivyo, endeleeni tu, ndio maana mambo yenu yaharibikia. Sawa sawa, waambia watu wataka sisi tumtaka huyo Manata, sema haya wewe na yeye sasa. Faaqbala ilaiha Sa'd, Sa'd akaingia kumkabili yule. Wa kharajat imra'atun 'uryanatun sauda tha'irata ar-ra'si tad'u bilwayli, kama yule kule kutoka mwanamke mweusi nywele zimesimama, ya wailah, yani ajiita maangamivu, maangamivu yangu na kweli. Watadhribu sadraha, kisha ajipiga kifua. Huwa wafanye hivyo, ona ndio yuatishia, akipiga kile kifua chake, ni shetani, piga kifua chake. Faqala laha sadinu manatu dunaki ba'd usatiki, mbia Manat, hawa wankuasi hawa, haya kama vile kufungua mbwa vile, anza. Fadharabaha Sa'd faqatalaha, pigwa upanga kauawa. Wa aqbala ila sanami wa ma'ahu ashabu fahadamahu wakasaruhu, kaenda kwa lile sanamu pamoja na wenzake yule sahaba, wakalivunja lile sanamu lote wakalimaliza. Wa fil waqi'atayn annahu kanat lil'uzza shaytanatun wa kadha limanat. Ukiangalia hivi visa viwili utakuta Uzza kulikuwa na shetani na Manata pia kulikuwa na shetani. Wa tilka shaytanatu kanat tukallimu an-nasa ahyanan, na kile kijishetani kile ndio kilichukua kizungumzia watu wakati mwingine wakija pale, ile sauti ni yule. Waqad tukhbiruhum biba'dhi ma fi nufusihim, huenda kikawapa habari ya baadhi yaliyomo katika nafsi zao, au biba'dhi ma yu'anunahu fi hayatihim, au zile shida zinazowapata katika maisha yao. Fayataqidu an-nasu mazida i'tiqadin fi asnamihim, kwa hivyo ile itikadi yao juu ya yale masanamu yao yafanya nini? Yazidi. Wama ashbaha al-lailata bilbariha, na usiku huu wafanana sana na usiku wa jana.
Yani vile walivyokuwa wakifanya wale, ndio leo watu wa kuabudu makaburi wafanyiwa hivyo hivyo. Huenda akaja pale akasikia sauti, shtuka, na mimi walii nasema ile mbuzi mvipi, kesho basi mlete, mambo yako yote yatakuwa sawa sawa. Sasa hii sauti nani? Kisha umuone yuaje sasa, yuaje na bidii, kwa sababu anasikia nini? Anasikia sauti, kumbe ni shetani ndio alitoa sauti kama hiyo. Au akaomba akaomba, basi mfuasi wangu usio na wasiwasi, mambo yako yatakuwa sawa, anenda. Oh, ona shapata jawabu, afurahi kabisa. Haya yaweza kufanyika sababu ni mashetani. Kumalizia, qala al-Imam as-San'ani ويقصد شياطين الجن شياطين الجن شياطين الإنس من سدنة القبور وغيرهم. Mashetani wa majini wawakusudia mashetani wa watu katika wale walinzi wa makaburi na wengineo. Fayaquluna, kisha waambia innal waliya fa'ala wa fa'ala, huu wali amefanya kadha na kadha. Wayuraghibunahum fihi wayuhadhirunahum minhu, wawapendezea vile vitendo anavyofanya yule wali kama wanavyodai, na kuwatishia, waona fulani alimpinga akapatikana na kadha. Watara al-ammatu muluka al-aqtari wa ulata al-amsari muazzizina lidhalika, utawaona amma katika wale viongozi wa sehemu mbalimbali watilia nguvu jambo kama hili, badala ya wao kuliondoa ndio watilia nguvu jambo kama lile. Wayuwalluna al-ummal liqabd an-nudhur, bali waweka watu ambao kazi yao ni kupokea nadhiri, yani kama tax vile, kitega uchumi cha serikali zao wakati ule. Waqad yatawallaha man yuhsinuna fihi adh-dhann min alimin au qadhin au muftin au shaykhin sufiyin, na wakati mwingine usimamia yule wanayemdhania vizuri katika mwana wa chuoni, kwa mfano kwa wanaovyuoni wao wa batil, au mtu ni qadhi ama ni mufti ama ni shekhe la kisufi. Ukisikia shekhe la kisufi maana yake ni jitu la kufanyia ibada lakini halina elimu, ndio laitwa shekhe la kisufi. Maana hapa ametanguliza alim, kisha ukumbusha kusema shekhin sufiyin, afanye ibada nyingi ambazo hazina msingi na jahila hakuna kama yeye, huwa yuko pale. Na hawa mara nyingi utaona mbeba tasbihi ndefu, avuruta tu avuruta tu, alafu sura yake ukiiona subhanallah, yuatishia shekhe, ndio yuko pale sasa mlangoni, yeye ndio yopokea tu. Roho mbaya sana, ajua wazi amdhulumu ule mtu, lakini yeye yuwabeba tu. Wallahu almusta'an. Fayatimmu at-tadlisu li iblis, kwa hivyo kule kuhadaa kwa Iblis kule kwatimia kwa njia hii. Wataqarru ainuhu bihadha at-tadlis, na jicho lake upata upumbao mzuri sana shetani kwa vitendo kama hivyo anavyovifanya vya kuhadaa watu. Hivi ndivyo wanavyofanya. Usidanganywe bwana, kama mtu amvaa jikanzu kubwa na jilemba kubwa. Namalizia, ukiona kilemba kile kikubwa sana kama tulivyotaja, Allah yarham Sheikh Abdullah Al-Farsi asema kile ukiona lile jilemba kubwa, basi ujue jii pia nyingi jinga, jiovu, jikadha, yale mijiji yale ni sighat mubalagha matakbir, kumfanya mkubwa yani katika kila jambo, ndio jinga lile jijitu, ndio kadha, jiovu, jikadha, yote anayo yeye. Lakini ukimwona sura zake utafikiri ndiyo mtu ambaye yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa njia hii ndio watu hadaiwa wakaenda wakaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotaja Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Mimi mbalozi nafikisha maneno ya Imam San'ani, mimi mbalozi nafikisha maneno ya Sheikh Muhammad Said Raslan. Usije ukaanza kusema yule mtoto, si mimi, haya maneno wanaovioni wewe sasa yasome, wayataka yapokee, wayataki yawache pale yalipo. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.